Mtu wa nne ni mgonjwa, almaridhu alladhi yurja bur'uh, ambaye yatarajiwa maradhi yake kupona. Walahu thalathu halat, mgonjwa huyu ana hali tatu. Ihdaha, hali ya kwanza, alla yashuqa alayhi saum, iwe saumu haimtii matatizo, hana shida yoyote akifunga, lakini anaumwa. Wala yadhuruhu, wala saumu hiyo haimdhuru. Fayajibu alayhi saum, huyo anawajibika kufunga. Liannahu laysa lahu udhrun yubihu lahu alfitr, kwa sababu yeye hana udhuru unaomhalalishia kufungulia. Athania, an yashuqa alayhi saum, saum iwe inamtia mashaka, saumu ni nzito kwake. Wala yadhuruhu, lakini haimdhuru. Fayuftiru, huyu atafungulia, anaruhusiwa kufungulia. Liqaulihi taala, waman kana maridhan au ala safarin, atayekuwa mgonjwa au akawa safarini, faiddatun min ayamin ukhar, ale na aje alipe katika masiku mengine. Wayukrahu lahu saum, mtu huyu yachukiza kwake kufunga, maal mashaqqa, pamoja na tabu anayoipata. Liannahu khurujun an rukhsati llahi taala, kwa sababu ni kuacha rukhsa ya Allah taala. Wa ta'dhibu linafsi, na kuiadhibu nafsi yake. Na imekuja katika hadithi, inna Allaha yuhibbu an tu'ta rukhasahu, Allah anapenda watu waendee rukhsa zake, kama yakrahu an yu'ta ma'siyatahu, kama anavyochukia kuyaendea maasi yake. Hadithi hii katika sanadi yake kuna iftirabu kidogo. Hali yake ya tatu, an yadhurrahu saum, kwamba mgonjwa huyu saumu inamdhuru, fayajibu alayhi alfitru, huyu ni wajibu kwake kula. Wala yajuzu lahu saumu liqaulihi taala, wala haijuzu kwake kufunga kwa kauli yake taala, wala taqtulu anfusakum, msiziue nafsi zenu, inna Allaha kana bikum rahima, hakika Allah jalla waala ni mwenye kuwahurumia. Wa qauluhu taala, wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijiingize nyinyi wenyewe kwa mikono yenu kwenye kuangamia. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, inna linafsika haqqan, inna linafsika alayka haqqan, hakika nafsi yako ina haki kwako. Rawahu al-Bukhari. Wa min haqqiha, na miongoni mwa haki za hiyo nafsi, alla tadhurraha ma wujudi rukhsati llahi subhana, asidhuru nafsi yake pamoja na kuwa kuna rukhsa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha hadatha lahu almarad, kama yakimtokea maradhi, fi athnai Ramadhan, mchana wa Ramadhani, wa huwa saimun, naye akiwa amefunga, wa shaqqa alayhi itmamuhu, ikawa ni shida kwake kukamilisha, jaza lahu alfitru, inajuzu kwake kufungulia, liwujudi almubihi, kwa sababu imepatikana kihalalisho cha kumhalalishia kufungulia. Wa idha baria fi nahari Ramadhan, na kama alikuwa mgonjwa akawa anakula akapona mchana wa Ramadhani, fa innahu yukmilu yawmahu muftira, ataendelea kukamilisha siku yake akiwa amefungulia. Wala yalzamuhu an yumsika baqiyata yawmihi, wala haimlazimiki kujizuia siku iliyobaki, kama sabaka dhikruhu fi almusafir idha qadima muftira, endapo msafiri akifika nyumbani akiwa amefungulia. Wa idha thabata bitib, na ikithibiti kitabibu, idha thabata bitibbi, ikithibiti kitabibu, madaktari waaminifu wakasema anna sauma yajlibu almaradha, kwamba saumu inamletea maradhi huyu, kama akifunga huyu ataumwa, au yuakhiru bur'ahu, au saumu itachelewesha kupona haya maradhi. Jaza lahu alfitru, inajuzu kwake kula, muhafadhatan ala sihhatihi, kwa sababu ya kuhifadhi afya yake. Wattiqaa lilmaradh, na kujilinda na maradhi. Fa in kana yurja zawalu hadha alkhatar, ikiwa yatarajiwa kuondoka hatari hii walioisema madaktari, intadhara hatta yazul, atasubiria mpaka hatari hiyo iondoke. Thumma yaqdi ma aftara, kisha atalipa yale masiku aliyokula. Wa in kana la yurja zawalu, na ikiwa hatari hiyo haitarajiwi kwisha, fa hukmuhu hukmu almaridhi, hukmu yake ni hukmu ya mgonjwa, alladhi la yurja bur'uh, Ambaye haitarajiwi kupona kwake, fayuftir, atafungulia, wayut'im an kulli yawmin miskina, na atalisha kila siku maskini. Jaalana Allah mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.